Watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana tunawafundisha kitanda kinapaswa kiwe kizuri.
Ndiyo. Amina.
Pale unapolala ulalie kitanda kizuri,
Amen. Amina.
Kizuri, kisafi,
kitanda kisafi chenye mashuka mazuri.
Amen. Amina.
mazuri.
Na wewe ukienda kulala uwe umeingia bafuni kuoga, ndio uende ukalale, kwa sababu usiku wa usafi ni usiku wa Bwana.
Eh. Amen. Amen. Amina.
Usiku wa usafi ni usiku wa Bwana.
Amen. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Unajua wakati mwingine wewe unaota mandoto, manyoka yanakung'ata manini kwa sababu tu kitanda kichafu.
Ndiyo. Amen.
Ukibadilisha yamkini unaweza ukaanza kuota ndoto nzuri.
Amina. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Kwa sababu yamkini kitanda, wewe mwenyewe umetoka kazini, jasho limetoka, umesalimiana na watu, umetazamana na watu, umekwenda kitandani umelala. Yale maroho yanakuja pale ulipolala,
Amen.
Amina.
yanazuia roho nzuri kuja pamoja na wewe.
Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaelewana vizuri watu wa Mungu?
Amen.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Amen.
Maana hapa kuna watu wanakwenda kitandani, mashuka yako hapo miezi mitatu.
Amen.
Amina.
Anasema nimenunua shuka la rangi ya udongo udongo, ili rangi mimi ndo napenda.
Amina.
Kumbe anaficha uchafu kitandani.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini mapepo yatakuumbua,
Amen.
Amina.
wachawi watakuumbua,
Amen.
Amen.
maana watakuja hapo unapolala.
Amina.
Unaanza kuweweseka, unasema kinana, kumbe wewe mwenyewe umewakaribisha.
Amina.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Amen.
Ndio maana unaambiwa kabla lile jua halijaenda kutua, wewe umeamaliza ulioyabeba kwenye moyo wako.
Ndiyo. Amen. Amina. Amina.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Uyatue yote,
Amen.
Yote.
kwa sababu utakapokwenda kulala na kisirani, mlango mbaya uko wazi juu yako.
Ndiyo. Amina. Amina.
Unapokwenda kulala, milango mizuri iko pamoja na wewe.
Ndiyo. Amina.
Unafungulia malaika wazuri kuja kwenye ndoto zako.
Amen. Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amina. Namaliza.
Kitabu cha Mithali sura yake ya 6 na mstari wake wa kwanza mpaka wa 3. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe ni mgeni mmepana mikono.
Yeah. Ikiwa wewe ulikuwa mdhamini wa rafiki yako.
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Wangapi wamefadhili watu wabaya? Wamefadhili matendo mabaya, wamefadhili vikundi vibaya. Unafikiri Mungu alifurahia juu ya ufadhili wako?
Hapana.
Wewe ulijiungamanisha na wale uliowafadhili.
Amen. Amina.
Hebu rudia kusoma Bwana waelewe.
Amina.
Aha.
Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako
Mwanangu, ndiyo. Ehe. Basi umetengwa na maneno ya kichwa cha nani?
Cha kwangu.
changu.
Cha kwako mwenyewe.
Amina.
Amina.
Wewe ulishikana mkono na rafiki mbaya, na rafiki yako mbaya, na jamaa yako mbaya. Maneno ya kinywa chako yamekutenda ubaya wewe mwenyewe, kwa sababu umekuwa shirika na yule wale uliowadhamini.
Amina.
Unanielewa kidogo vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Kumbe unapokuwa rafiki na mtu mbaya, ukamsaidia mtu mbaya, unajiharibia wewe mwenyewe.
Ndio. Amen. Amina.
Mungu anakasirika wewe kumsaidia mtu mbaya.
Amen. Amina.
Haleluya, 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 haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unapaswa maneno ya kinywa chako yawe baraka.
Ndio. Amen. Amina.
Yule uliyemsaidia Mungu afurahi kwa wewe kumwezesha mtu, sio Mungu akasirike kwa wewe kumwezesha mtu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Rudia tena Bwana vizuri tena.
Mstari wa kwanza.
Mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Ndiyo. Basi umetengwa na maneno ya nini?
Ya kinywa chako.
Ya kinywa changu
Endelea.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umefanya nini?
nimekamatwa,
Umekamatwa.
Umefanyaje?
nimekamatwa.
Umekamatwa.
Umekamatwa
Amina.
Amina.
kwa maneno ya kwako mwenyewe.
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 Ulimpa maneno mazuri, akakukamata na maneno yako mazuri.
Amen. Amina.
Unajua kuna watu unawasaidia, ukigeuka mbele yako wanakuambia tunashukuru sana.
Ndio. Amen.
Ukigeuka nyuma, ukiondoka wanakuambia unaringa sana, unajidai sana.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tayari roho mbaya inatoka kuja kukufunga wewe.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maneno mazuri uliomwambia rafiki yako mbaya yaligeuka kuwa tanzi kwako.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Peleka maneno mazuri palipo na uzuri.
Ndio. Amina.
Haleluya. Fanya shirika na walio wazuri na walio wema.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Usifanye shirika na waovu,
Ndio. Amina.
kwa kuwa mnakuwa kitu kimoja.
Kimoja. Amina.
Yule mwovu anakuvuta kwenye uovu pasipo wewe kujua.
Ndio. Amina. Amen.
Anaweza asiuvute mwili wako, akaivuta roho yako.
Ndio.
Roho yako ikaonekana mbaya, mwili wako ukabaki tunasema ni yule ni yule, kumbe tayari alikwisha kuharibiwa.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Angalia marafiki ulionao, unaojaribu kuwatendea wema, lakini wanakulipa mabaya.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya maneno mabaya, haya maneno mabaya yanakuharibu, yanakufunga.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unafungwa kote, unafungwa kote.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kote kunafungwa.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yesu akusaidie zaidi.
Amina.
Yesu akusaidie zaidi.
Amina.
Amen.
Mstari wa 3.
Ndio.
Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mikononi mwa jirani yako.
Mwanangu.
Nenda ukanyenyekee na kumsihi jirani yako. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Utakaso wa kwanza ni utakaso wa maombi, utakaso wa maneno.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Namba 2. Utakaso wa pili. Utakaso wa pili ni utakaso wa vitendo. Utakaso wa vitendo. Utakaso wa vitendo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 15:19. Alafu na wewe mwingine soma Warumi 12:1-2. Na wewe mwingine kitabu cha Kutoka 19:14. Tusome.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura 15 mstari wa 19. Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanamke yoyote kama anatokwa na kitu na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutenga kwake kwa muda wa siku 7.
Ndio.
Na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najis hata jioni.
Ndio.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Vitu vyote vinanajisika.
Amen.
Kwa maana huu ni utakaso wa matendo.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Utakaso wa vitendo, kwa sababu ni mwili unaopaswa kutakasika.
Ndio. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu. Kwa kuwa tayari kila anachogusa kinanajisika.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Kila atakapokaa pananajisika.
Amen. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Lakini tunaelewa maana ya utakaso. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utakaso ni kutengwa. Utakaso ni kutengwa kutoka katika dhambi au kutoka katika uchafu Na kuwa mtakatifu.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Huu ndio utakaso.
Amina.
Utakaso ni kutengwa.
Amen.
Kutengwa kutoka katika dhambi na kuwa katika hali ya usafi, hali ya utakatifu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Hakuna kinachomshinda Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unatazama ni kwa namna gani ambavyo damu hii imekuwa ni najisi.
Amina.
Ni ya muhimu sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni damu ambayo ni hatari kwa maisha, na ni damu ambayo ukikaa nayo vizuri ni damu ya heshima sana.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ndio maana tunasema damu ya mwanamke, damu ya mwezi, ile ni damu ya muhimu, ni nyeti, inapaswa kuhifadhiwa vizuri.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Taulo zinazotumika katika mwezi zinapaswa kuhifadhiwa vizuri.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Sio taulo za kutupatupa, ni taulo ambazo unapaswa kuziweka vizuri.
Amina. Ndio. Amina.
Taulo hizi ukiziweka vibaya zinaweza kufunga uzazi wako, zinaweza kuharibu uzazi wako.
Amina. Amen.
Wachawi wanaweza kuzitumia wakaleta magonjwa kwako, wakaleta mauti kwako, kwa sababu hiyo ni damu ya uzima.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Ni damu ambayo inapotoka muhifadhi anatakiwa kuhifadhi sehemu ambapo watu hawaioni.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Macho mabaya ya watu yakienda kuitazama ile damu yana uwezo wa kumharibia mtu maisha yake.
Amina. Amina. Amen.
Na maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu hawajajua kuhifadhi taulo taulo zinazotumika.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Hawajaweza kuhifadhi maisha yao pindi wanapokuwa katika hali ya hiyo.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Unapokuwa katika hali hiyo, ni ya katika hali ya kutengwa au ya kujitenga.
Ndio. Amina. Amen.
Wewe mwenyewe unapaswa ujitenge kwa urefusho wa maisha yako, kwa ufupisho wa maisha yako.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ukiwa katika hali hii, wewe zurura.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Wenzetu walioendelea wakienda katika mwezi kazini hawaendi.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hawaendi kazini, hawapiki chakula,
Ndio. Amen.
labda awe ni cha kwake peke yake.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana vizuri watu wa Mungu?
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Tuendelee, msomaji, soma.
Kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza na wa pili. Tasoma kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Anasema itoeni miili yenu.
Amen.
Itoeni miili yenu. Hii miili iliyotakasika.
Amen. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Miili iliyotakasika itoeni kama dhabihu.
Amina. Amen.
Kwa kuwa ndio Mungu anachotaka kwako.
Amina.
Mungu hahitaji fedha yako.
Amen.
Amen.
Mungu hahitaji chochote ulichonacho.
Amen.
Mungu anakuhitaji wewe.
Amen. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unapojitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu anafurahia, kwa sababu wewe unakuwa hekalu la Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Unafanyika chombo ambacho Mungu anakitumia kufanya kazi zake.
Ndio. Eh. Amina.
Mungu Anakosa watu wa kuwatumia kwa sababu watu wengi ni wachafu.
Amen. Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanatumiwa na shetani kwa sababu shetani amewasababishia uchafu.
Ndio. Amina.
Lakini Mungu anataka utakasike.
Amina.
Ukishatakasika, Mungu akutumie
Amen.
Amina.
uwe chombo chake cha kupuria.
Amen.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana anakuambia ujitenge na vitu najis,
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Amina.
vitu vinavyokuchafua ujitenge navyo.
Amen. Amina.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Amen.
Ndio maana unaona wale ambao wameshafanyika hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu anapoanza kuwatumia wanaanza kuwa watu wa masharti, wanaanza kufanyika watu wa taratibu, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni sheria.
Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni sheria, nao wanaanza kuwekewa sheria.
Amina.
Ndio maana unamuona mtu akishaanza kuwa mtumishi wa Mungu anaanza kubadilishwa, vaa yake inabadilishwa, tembea yake inabadilishwa, kula yake inabadilishwa.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Anabadilishwa kwa sababu anachokula anakula na walio pamoja na yeye.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Anachovaa anavaa pamoja na walioko pamoja na yeye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo Mungu hatakubali yule ambaye tayari amekuwa msafi akaanza kufanyika kwa matendo mabaya.
Ndio. Amina. Amina.
Elewa, kati ya vitu ambavyo vinakuonyesha katika hali ya mwili ya kwamba mtu huyu Mungu yuko pamoja na yeye ni pamoja na matendo yake.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Haleluya. Ni pamoja na matendo yake.
Amina.
Matendo yake yanabadilika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anabadilishwa
Amen.
kwa kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Endelea.
Mstari wa pili. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika.
Anasema msiende katika utaratibu wa dunia hii,
Ndio.
Ndio.
bali mgeuzwe, mbadilishwe nia zenu.
Amen. Amina. Ndio.
Maana yake mawazo yenu, mitazamo yenu ibadilike.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Unajua mtu wa Mungu, unapaswa sasa kubadilika, kuacha kuomba maombi ya kila siku.
Ndio. Amina. Amen.
Unaomba Mungu nipe pesa, Mungu nipe kazi, Mungu nipe ndoa, Mungu nipe nguo, Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Achana na maombi hayo.
Amina.
Fika mahali badilisha maombi.
Amina.
Rudi, anza kumtafuta Mungu. Anza maombi ya kumtafuta yeye, yeye akutafutie yaliyo ya kwako.
Amen. Amen. Amen.
Badilika maombi.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Badilisha namna ya kuomba.
Amen.
Ndio wale mmekaa mwaka mzima mnapiga tu, mnapiga tu, mnavunja tu, mnavunja tu, unavunja, unavunja, kweli vimevunjika, ni kweli umevunja.
Amina.
Baada ya kuvunja una nini wewe?
Amen.
Amina.
Kwa sababu maombi uyaombayo Mungu amekujibu.
Ndio. Amina.
Wewe maombi yako sikuvunja, maombi yako sikuchoma, wamechomwa kweli, wamevunjwa kweli, umepata nini?
Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina.
Lazima ujifunze kuomba,
Ndio.
Amina.
Amina.
ujue kuomba. Kuna wakati wa kuchoma, kuna wakati wa kuvunja, kuna wakati wa kuharibu, na kuna wakati wa haja zako kwenda mbele za Bwana, ili Bwana aijue haja ya moyo wako, mahitaji yako.
Amen. Ndio. Vunja. Wakati. Ndio. Amina. Amina. Yes. Amina.
Kuna wakati uyapeleke mbele za Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana watu wengi waliookoka ni maskini.
Amen.
Ni
Amina.
Amina.
maskini kwa sababu wao wamekaa kivita vita tu.
Amina.
Yaani wao ni shari na shetani kila saa, mpaka
Amina.
Amina.
wanasahau mambo yao wenyewe, wanabaki wanalalamika, oh hatufanikiwi, oh hatufanikiwi.
Hey. Amina. Amen.
Mungu amekupa alichokupa wewe ni hayo mapigo uliompiga adui yako, tayari amekupa.
Amen. Amen. Yes. Amina. Amen.
Na watu wa namna hii ni ngumu sana kuwabadilisha.
Amen. Amina.
Unapogeuza na kuwapeleka kwenye maombi yanayohusu mambo yao, anaona siku hiyo hajaomba.
Yes. Amina.
Kwa sababu amezoea maombi yaombe mpaka hakikishe amemvunja bibi shingo, ndio anasema leo nimeomba.
Amina. Amen.
Amina.
Sawa, kuna maombi ya vita.
Amina.
Hata vita havidumugi wakati wote.
Amen.
Tena vita vya siku hizi vinapiganwa kwa faida.
Amina.
Havipiganwi kwa hivi hivi.
Amen.
Watu wanapigana wanataka mafuta.
Amen.
Watu wanapigana wanataka dhahabu. Watu wanapigana. Wewe unapigana unataka nini?
Amina.
Mbona unachokipigania kijulikani mbele za Mungu?
Amina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Uende mbele za Bwana ukiwa msafi.
Ndio. Amina.
Ukiwa msafi.
Amen.
Na hata wakati usimame umwambie Bwana, nina uhili na lile.
Amen.
Amina.
Bwana, ninataka kukutumikia.
Amen.
Inua karama ndani yangu.
Amen.
Inua kipawa ndani yangu.
Amen.
Yamkini una kipawa cha biashara.
Ndio. Amina.
Wewe unang'ang'ana biashara iendi, nataka pesa, nataka pesa. Mwambie inua hiki kipawa ulichoweka ndani yangu.
Amina. Amen.
Kitakapoinuka biashara imeinuka, biashara itaenda, biashara itasonga, kwa sababu kipawa cha kufanya biashara tayari unacho.
Yes. Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Mwambie Bwana, nyota yangu, nyota yangu.
Amina. Amina.
Ninataka Bwana nyota ya biashara, nyota kazini kwangu, nyota ofisini kwangu.
Amen. Amina. Yes.
Ninataka nyota, nyota yangu nani ameichukua? Nirudishie nyota. Wakati nyota inakuja, mambo yako yatang'aa, mambo yako yatakubalika, mambo yako yatainuka. Haleluya,
Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Sio tu unaenda mbele za Bwana, uko na maombi yako binafsi, tunasema maombi binafsi.
Amina.
Uko chumbani kwako, unaanza kuomba chumbani kwako, napasua, nabomoa, navunja chumbani. Watu wanasema anabomoa nini uko chumbani kwake?
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na uko chumbani kwako, sema na Mungu wako juu ya yale ya moyoni mwako,
Amina.
Amina.
yale ya chumbani kwako.
Amen.
Mweleze, mumekuwa wawili sasa, semeshana naye Bwana, Bwana, Bwana.
Yes. Amen. Bwana.
Haleluya.
Amina.
Yes.
Nakwambia mtu wa Mungu, unapotakasika, unapokuwa msafi, Mungu yuko karibu na wewe.
Amen. Amina. Amen.
Amina.
Nakwambia Mungu yuko karibu na wewe.
Amen.
Utakapotamka tayari Mungu anatekeleza.
Amina.
Kwa sababu anasema na waliofanana naye.
Amina.
Ndio maana akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Amina.
Sisi tukiwa watakatifu, naye atakuwa mtakatifu.
Amen.
Amina.
Haleluya. Kama atakuwa mchafu, huyu sio wa mfano wetu, hatuwezi kumpa cha kwetu, kwa sababu sisi tunavitoa vile vitakatifu. Baraka za Bwana ni takatifu, mafanikio ya Bwana ni matakatifu, sio machafu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Watu wanaokwenda kwa waganga, wanaokwenda kwenye mizimu, kwenye matambiko, kwenye mamila, huko wanakojua, hawa watu wanapata hata kama wakitenda dhambi, bado wanaendelea kufanikiwa.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Amina. Amina.
Wewe uliyemkimbilia mtakatifu, ukitenda dhambi, Mungu hawezi kukupa.
Yes. Amina.
Takasika mtu wa Mungu.
Amen.
Watu, unajua kuna watu mimi nashangaa, mtu anatenda dhambi,
Ndio.
anajijua yeye ni mchafu, anaenda mbele za Bwana, Mungu nisaidie, Mungu nione, Mungu nione.
Amina.
Mungu anakutazamaje ulivyogiza?
Amina.
Uchafu ulionao unakutenga na Mungu.
Amen. Amina.
Mungu hawezi kusogea hapo mahali pachafu.
Amen. Amina.
Mungu anakwenda mahali palipo pasafi.
Amina.
Amina.
Sijui nasema na watu hapa.
Amen.
Amen.
Sijui nazungumza na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunakuombea
Ndio.
Amina.
kukusaidia, kukutoa katika ile hali ya uchafu.
Amen. Ndio. Amina.
Tunafika mahali unapaswa wewe uanze kuomba mwenyewe.
Amen. Ndio. Amina.
Amina.
Mwenyewe.
Amen.
Amen.
Hauwezi kuwa unaombewa mwaka kwa mwaka kwa mwaka. Utakuwa unaombewa kila mwaka mwaka mpaka unakufa.
Amina.
Amina.
Lazima pana wakati utafika wewe umeshakuwa sehemu ya ufalme wa mbinguni.
Amen. Amina.
Na wewe ukisimama kwa uchache wa maombi yako, Mungu anasikia, Mungu anafanya, Mungu anatekeleza.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya,
Amina. Amen. Amina.
haleluya, mtu wa Mungu, haleluya, mtu wa Mungu.
Amina. Amen.
Amen.
Yes, unafika mahala ambapo hata wewe ukisimama Mungu anasema na wewe.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema na wewe.
Amina.
Umeomba jambo limefanyika.
Amen.
Hata homa nayo imekuja, ukaiambia homa nyamaza, na homa ikakutii, kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe, kwa sababu wewe ni msafi.
Amina. Yes. Amina.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Unapoziondoa roho chafu, roho safi zinaingia kwako.
Ndio. Amen.
Amen.
Sawa sawa watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Unapotoa roho chafu, roho safi zinakuja kwako.
Ndio. Amina. Amina.
Na adui
Amina.
Amen.
kazi yake ni kupambana ili aweke roho chafu ndani ya watu.
Amen. Amina. Amina.
Akishapandikiza roho chafu, nini kinatokea kwako?
Ndio.
Mawazo yako yanakuwa machafu.
Amina. Amina.
Amina.
Mawazo unayowaza ndani yako, mawazo mabaya.
Amen. Ndio. Amina.
Tayari wewe ndani yako kuna uchafu.
Amen. Amina. Amen.
Roho chafu, adui anafanya nini?
Ndio.
Anakusukumia.
Amina.
Amina.
Hizi roho chafu anazokusukumia, ukitakaposhtuka ndani yako ukaanza kuzikemea roho chafu zitoke kwako, utaona namna ya mawazo, fikra zako, nafsi yako inatakasika.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Amina.
Unaanza kuwaza mambo mazuri.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amen.
Sasa unawaza habari ya kazi yako, si mawazo mazuri?
Amina. Amen.
Unawaza mipango yako ya kazi yako, lakini kinachowaza nacho ni kichafu.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Hiyo kazi unaiwazia inakwendaje?
Amen.
Haiwezi kwenda, kazi ile inachafuka kwa mawazo yako.
Amina.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Usipende kuwaza mabaya juu ya watu wengine.
Amen.
Wawazie watu yaliyo mema, ili mema yaje kwako.
Amen. Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Eh?
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Unapaswa kuyaona haya ili upate kuondokana na uchafu wote.
Amina. Amina.
Usafi uingie kwako, utakaso uingie kwako, upate kutakasika kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wake wa 14.
Nasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Musa akatelemka mlimani, akawaendea watu akawatakasa.
Akafanya nini?
Akawaendea watu akawatakasa.
Akaombea watu na kuwatakasa.
Nao wakafua nguo zao.
Nao wakafanya nini?
Wakafua nguo zao.
Anasema Musa baada ya kwenda mlimani,
Amen.
Amen.
alipoteremka aliwatakasa.
Amina.
Alipowatakasa nao wakafua nguo zao.
Amen.
Maana yake wakaacha tabia zao, wakaacha matendo yao, wakakubaliana na utakaso Musa aliowafanyia baada ya kutoka mlimani.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Wakawa safi.
Amina.
Baada ya ule usafi, wao wenyewe nguo zao wakazifua.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Uchafu uliokuwa kwenye mavazi machafu ukatoka, mavazi ya umaskini yakaondoka, Mavazi ya magonjwa yakaondoka, mavazi ya kukataliwa yakaondoka, mavazi mabaya yakavuliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Na wewe utatakasika. Kila mavazi waliokuvalisha yatavuliwa kwako, yataondolewa kwako.
Amina.
Mavazi yote machafu yatatoka katikati yako. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hapana kubaki na mavazi ya wagonjwa. Kwa kuwa unatakasika, vazi la ugonjwa litatoka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapata kuwa na magonjwa yatakayoendelea kwako, bali patakuwa na uzima unaoingia ndani yako. Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Yesu atakusaidia. Yesu atakuinua. Yesu atafanya maajabu kwako.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Yesu atafanya mambo ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kinachomshinda Yesu.
Kabisa.
Haleluya mtu wa Mungu. Ndio maana tukakwambia vitu vyote vilivyo najisi hapana budi kujitenga navyo. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Ndio maana niliwahi kukwambia nikakwambia kuna aina tatu, damu za aina tatu. Haleluya. Haleluya. Damu ya kwanza ni damu ya mwezi. Haleluya. Hii ni ile damu ambayo inatoka kwa kina mama kila mwezi. Haleluya. Hii ni damu ya kwanza. Damu ya pili inaitwa damu ya nifasi. Damu ya nifasi. Hii damu ya nifasi ni damu ile ambayo inaitwa damu ya uzazi. Damu ya uzazi. Ile damu wakati wa uzazi inaitwa damu ya nifasi. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Na damu ya tatu inaitwa damu ya maradhi. Haleluya. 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 Damu ya maradhi. Hii damu ya maradhi ni ile damu ambayo inatoka tu, inatoka tu, hata sio wakati wake inatoka. Ile inaitwa damu ya maradhi au damu ambayo inatokana na magonjwa. Haleluya. Ya zinaa. Haleluya mtu wa Mungu. Sasa hapa kwa sababu bado ni watoto wachanga nisiwaongeze, kwa sababu hapa pana damu nyeusi na damu ya kijivu jivu. Damu nyeusi na damu ya kijivu jivu. Haleluya. Damu nyeusi ni ile damu ambayo watu wanatoka nje ya ndoa zao. Wakienda nje ya ndoa zao, wanaporudi kwenye ndoa zao wanakuja na damu nyeusi. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi ni damu. Kuna damu ya kijivujivu. Hii ni damu ya mauti.
Amina.
Damu ya mauti. Haleluya. Yesu akusaidie zaidi. Yesu akusaidie zaidi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utakaso kwa mwanamke huwa ni utakaso wa sehemu kuu mbili, sehemu zile sehemu za siri. Haleluya. Huku ndio utakaso kwa mwanamke. Haleluya. Msoma kitabu cha Isaya sura ya 36 mstari ule wa 12. Isaya 36 mstari ule wa 12.
Kitabu cha Isaya sura 36 mstari wa 12.
Nasemaje?
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini yule amiri akawaambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya?
Ndio. Ehe. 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 Ehe.
Hakunituma kwa watu hawa walio ukutani?
Walio wapi?
Ukutani.
Walio ukutani.
Amin.
Twende.
Ili wale Mavi yao wenyewe.
Ili wale nini?
Mavi yao wenyewe.
Mavi yao wenyewe,
Na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Na kunywa mkojo wao pamoja nao wao wenyewe. Wako watu wanakuwekea kimavi kwenye maisha yao.
Amina.
Wako watu wanakuchafua, wanakuharibu kwa sababu tu mahali umekwenda kukojoa, mahali umekwenda kujisaidia haja kubwa, wakakuharibu, wakaharibu maisha yako. Haleluya! Unapotakasa, haleluya. Unajua, niseme namna hii, watu wengi wanafunga nyumba zao, milango ya nyumba zao, sawa sawa, wanafunga milango, shetani adui asiingie. Haleluya, ndani ya manyumba yao. Haleluya. Lakini kati ya sehemu ambapo adui wanakimbilia kuingia na kukaa ndani ya manyumba ya watu ni chooni.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu chooni ndiko kunakokaa vitu vichafu. Yaani vitu vichafu vilivyokataliwa na mwili, vilivyokataliwa na mwili vinatoka kwenye mwili, vitu vichafu vinakwenda chooni. Na shetani naye ni mchafu. Haleluya. Anakimbilia kukaa kule. Ndio maana kati ya sehemu zinazofunga maisha ya watu, uchumi wa watu ni chooni. Unanielewa kidogo sijui? Haleluya, mtu wa Mungu. Ndio maana watu wanaojitambua sana huwa hawaingii kwenye vyoo ovyo ovyo. Yuko tayari ajibane, ahakikishe ameingia kwenye choo anachokielewa.
Amina.
Haingii kwenye choo ovyo ovyo. Ndio maana walioendelea wakaleta vile vyoo vya vyumbani. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ile yote ni kustiri uharibifu wa uchumi wa watu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaona kuna watu wanaanguka sana vyooni, wanaharibikiwa kwa sababu wanakutana na mapepo machafu ndani ya vyoo, yanawakumba, wanaanguka, wanaharibikiwa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo wanapaswa kutakaswa. Haleluya. Yesu akusaidie sana. Yesu akusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Utakaso wa tatu ni utakaso wa nafsi. Utakaso wa nafsi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Utakaso wa nafsi ni kubadilika mtazamo, kubadilika akili, kumtumikia Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6, Matendo ya Mitume 20 32 35. Utakaso wa nafsi ni kubadilika mtazamo, akili yako kuwa ya kumtumikia Mungu. Huu ni utakaso wa nafsi. Tusome Injili ya Luka.
Amina. Nitasoma kitabu cha Luka sura yake ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Haleluya. Bwana mkubwa, tumehangaika usiku kucha kwa akili zetu, kwa mtazamo wetu, kwa uchawi wetu, kwa mizimu yetu, tumeambulia patupu.
Amen. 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 Patupu. Amina.
Simoni mvuvi wa samaki,
Oh.
kwa akili zake amefanya kazi usiku kucha.
Yes. Amina.
Na wamerudi wamechoka, hawajavuna chochote.
Amen. Amina.
Lakini walipokutana na Bwana Yesu,
Oh.
Yesu akaleta utakaso wa nafsi zao.
Amen.
Maana yake akili zao, nafsi zao zikatakasika.
Zikabadilika. Mtazamo wa kimizimu, mtazamo wa kichawi ukabadilika ndani yao, ukasimama mtazamo wa Bwana Yesu.
Amina.
Unaweza ukawa unafanya biashara kwa akili za mizimu. Unaweza ukawa unafanya kazi kwa akili za mapepo.
Amen.
Lakini unapokuja ukabadilishwa, nafsi yako ikabadilishwa, ikaingia akili ya kutoka kwa Mungu, mambo yatapelekwa kwa uweza wa Mungu, kwa kibali cha Mungu, kwa nguvu za Mungu, watafanikiwa.
Ndiyo. Yes. Amina.
Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu mtazame Simoni. Simoni alivua. Unajua wavuvi wanaendaga na mairizi, wanaendaga na mavitu yao kule baharini ili kukingana na matatizo ya baharini. Haleluya. Simoni alikuwa amebeba silaha zake za kutosha. Hakuwa na samaki hata mmoja. Mtu wa Mungu, umetumikia sana hivyo vitu vyako. Umetumikia sana hivyo vitu vya ukoo. Umetumikia sana hivyo vitu vya waganga. Ni wakati sasa wa kubadilika, kuacha kuvitumaini, kuacha kuvitegemea, kumtumainia Yesu. Badilika leo, mtumaini Yesu. Badilika leo, mtegemee Yesu. Umetegemea waganga, haujapata chochote. Umetegemea wachawi, haujapata chochote. Umetegemea mairizi, haujapata chochote. Umetegemea mizimu, haujapata chochote. Leo badilika, leo badilishwa, mtumaini Yesu, ukaone maajabu.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Badilika leo. Umeishi kwa kutegemea watu. Umeishi kwa kutegemea watu. Badilika leo. Hebu badilika, mtegemee Yesu. Simoni alibadilika, akaacha kutegemea mazoea aliyokuwa nayo, akabadilika, akamuona Yesu. Anamwambia Bwana mkubwa. Bwana mkubwa. Haleluya. Bwana mkubwa. Kwa kuwa neno la Yesu ni takatifu, likamtakasa Petro. Haleluya.
Amina.
Neno la mchana wa leo likutakase mtu wa Mungu.
Amen. Amina.
Likutakase mtu wa Mungu.
Amen.
Upate kubadilika, upate kubadilishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ubadilike.
Amina.
Unampenda Mungu, lakini adui amekaza kukuharibu, amekaza kukuchafua, matunda ya Mungu yasionekane kwako. Leo unasafishwa kwa neno la mchana wa leo, unakwenda kusafishwa. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu,
Bwana mkubwa, hatukupata chochote usiku kucha,
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
lakini kwa neno lako, kwa kuwa wewe ndio umesema, kwa neno takatifu mimi natupa nyavu tena, na wewe tupa nyavu tena. Kwa neno la Jumapili ya leo, nenda katupe nyavu tena, nenda katupe nyavu tena, nenda katupe nyavu tena. Kwa neno la leo katupe nyavu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa neno la leo linalokutakasa, nenda katupe nyavu kazini kwako, nenda katupe nyavu kwenye biashara, nenda katupe nyavu kwenye ndoa, nenda katupe nyavu.
Amina. Amen.
Kwa neno ile biashara itaenda, kwa neno ile kazi yako itaenda, kwa neno ile mambo yatanyooka.
Amina. Amina.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu, mambo yanakwenda kubadilika. Hebu endelea.
Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Ndio. Nyavu zikaanza kufanya nini?
Kukatika.
Samaki wamekuwa wengi, wamewaelemea.
Amen.
Anataka kuwatumbukiza na kina Simoni baharini. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Simoni kwa wingi wa samaki anataka kutumbukia mpaka anaomba msaada.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jiandae kutupa nyavu. Jiandae kuweka nyavu. Pale palipokwama, teremsha nyavu ya neno la leo.
Yes. Yes. Amen.
Teremsha nyavu ya neno la leo.
Amen. Amen.
Ukamwone Yesu.
Oh.
Ukamwone Yesu.
Amen.
Topa nyavu kazini kwako.
Amen. Yes.
Topa nyavu kwenye biashara. Topa nyavu pande zote kwa jina la Yesu. Msaidie, msaidie huyo, msaidie. Msaidie asiumie. Nyavu inateremuka, nyavu inashuka, nyavu inashuka, nyavu inashuka. Pana vitu vinanaswa, pana vitu unaokoa, pana vitu unaokoa, pana vitu unapokea, pana vitu unapokea, pana vitu unapokea, pana vitu unapokea. Nyavu imenasa.
Amina.
Haleluya, haleluya. Pana samaki wananaswa kwenye nyavu ya neno la leo. Pana samaki wanaingia, samaki wakubwa wanaingia kwako kwa jina la Yesu. Wanaingia kwako, wanaingia kwako kwa jina la Yesu. Samaki wanaingia kwako, utapata samaki, hautatoka kapa. Unapata samaki kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapata.